Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba kujaribiwa huja kabla ya baraka. Kujaribiwa huja kabla ya baraka. Na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako, yakafungue ukurasa mpya wa maisha yako. Roho Mtakatifu akuhudumie kwenye mafundisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kujaribiwa huja kabla ya baraka. Zakaria 13:9. Maandiko yanasema, nami nitaleta fungu lile la tatu na kulipitisha katika moto, na kulipitisha katika moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Watalilitia jina langu, nami nitawaitikia, nami nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wangu. Zakaria 13:19. Nitarudia tena, nami nitaleta fungu lile la tatu na kulipitisha katika moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia, nami nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu wangu. Kumbuka tunajifunza kichwa cha ujumbe unasema kujaribiwa huja kabla ya baraka, huja kabla ya baraka. Kuna maombi hujibiwa kwa haraka. Kuna maombi ambayo hujibiwa kwa haraka, lakini mengine yanaweza kuchukua muda mrefu. Yanaweza kuchukua muda mrefu. Unapoendelea kumwomba Mungu, unapoendelea kusimama katika imani, unapoendelea kumngoja Bwana katika maombi, utajifunza vitu ambavyo usingeweza kujifunza kwa namna nyingine. Kwa kuna mambo mengine yanaweza kachelewa ili uweze kujifunza vitu ambavyo usingeweza kujifunza endapo majibu yako yangekuja kwa haraka. Mungu yuko smart kuliko sisi tunavyofikiri. Na ndio maana anasema kwamba njia zangu sio njia zenu, mawazo yangu sio mawazo yenu, sio mawazo yenu. Katika kusubiri kuna baraka, katika kusubiri kuna baraka. Na moja baraka unajifunza zaidi kuhusu wewe, kuhusu wewe, kuhusu wewe usipopata majibu unayopata kwa haraka. Kwa kuna mambo ambayo yatachelewa kwenye maisha yako, kuna majibu ambayo yatachelewa kwenye maisha yako, na lengo la kuchelewa sio kwa sababu Mungu anakuchukia, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anataka ujifunze ambayo usingejifunza endapo majibu yako yangepatikana kwa haraka. Na ndio maana watu wanapookoka, wanapokuwa wachanga, mara nyingi akiomba kidogo tu anapata majibu. Baadaye anapoendelea kwenye wokovu anashangaa hapati majibu kwa haraka, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anataka ajifunze. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kujifunza. Wakati wa uchanga wako Mungu alikuwa anakuchukulia wewe kama mtoto mchanga. Lakini sasa maana umeshakuwa muda mrefu kwenye wokovu, Mungu anasema sasa njoo tuhojiane. Leta hoja zenye nguvu. Leta hoja zenye nguvu. Tafakari kuhusu Abraham ambaye ahadi yake ilitimizwa baada ya miaka 25. Aliahidiwa kwamba atapewa mtoto, atamzaa mtoto akiwa na miaka 75, lakini alikuja kumpata Isaka akiwa na miaka 25. Lakini katika miaka 25 Ibrahim alimjua, alijifunza mambo mengi. Kuna mambo ambayo yanachelewa kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anataka tujifunze, kuna vitu vya muhimu ambavyo Mungu anataka kujifunza. Anataka tujifunze. Anataka kujifunza. Kwa kuna mambo mengi ambayo Ibrahim alijifunza, alimjua Mungu kwa viwango vikubwa sana katika miaka 25 ambapo alikuwa anamsubiri, kiasi kwamba alikuwa tayari kwa lolote ambalo Mungu anamwambia. Na hata alipoambiwa kwamba mtoe mtoto wake ambaye amemsubiri kwa muda wa miaka 25, Ibrahim hakujiuliza maswali. Sasa Mungu ulisema kwamba utanipa mtoto, sasa umenipa mtoto, sasa unasema kama nimtoe sadaka ya kuteketeza. Miaka 25 Ibrahim alikuwa darasani. Kujaribiwa huja kabla ya baraka. Na baada ya Ibrahim kujaribiwa kumtoa mtoto wake, Mungu akaapa. Mungu akaapa.
Tunaposoma kwenye Mwanzo 22:17 mpaka 17 mpaka 18. Mwanzo 22:17 mpaka 18, maandiko yanasema katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako. 18, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Baada ya Mungu kumjaribu Ibrahim kumtoa Isaka, na ndivyo Mungu anaapa, na maandiko anasema kwamba kwa sababu Mungu hakuwa na mtu mkubwa zaidi yake wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake, akasema hakika katika kukubariki nitakubariki, kwa sababu umeitii sauti yangu. Kitu gani kilichompelekea Ibrahim awe tayari hata kumtoa mtoto wake aliyemsubiri kwa miaka 25? Miaka 25 ambapo alipokuwa anamsubiri alimjua Mungu kwa viwango vya hali ya juu mno. Unapopitia kwenye moto, unapopitia kwenye moto utajifunza mambo mengi, utajifunza mambo mengi. Kumbuka, huo moto ni kwa ajili ya kukujaribu na kukusafisha, ni kwa ajili ya kukujaribu na kukusafisha. Dhahabu inapojaribiwa, kung'aa kwake ni mpaka uchafu wote utoke, ni mpaka uchafu wote utoke. Kuna vitabia lazima viondoke ndani yako. Kuna vitabia ambavyo vinaweza kufanya wewe, ambavyo ndio vitabia ambavyo vinaweza kuathiri wewe usiishi maisha ya ushindi, vinavyopelekea wewe usiweze kufanikiwa, lazima viondoke. Hivyo ni uchafu ambao unatakiwa uondoke, na ili uondoke lazima upitishwe kwenye moto, kama ambavyo dhahabu huwa inapitishwa kwenye moto, ili impurities zote, ili uchafu wote uweze kuunguzwa na huo moto, uweze kuunguzwa na huo moto. Huwezi, kuna mafanikio ambayo Mungu amekusudia, hizo impurities zisipoondoka, hivyo vitabia vyako visivyoondoka, vitabia hivyo vya hasira, vitabia hivyo vya kukata tamaa visipoondoka, hata mafanikio utakayopata yanaweza kusambaratika kwa haraka. Na Mungu yuko smart. Mungu yuko smart. Mungu yuko smart. Baada ya Mungu kukupitisha kwenye moto na jaribu kukamilika, mchakato mzima ukakamilika na Mungu akajiridhisha, na ndipo maandiko yanasema kwamba wataliitia jina langu nami nitawasikia. Lakini ni baada ya kupitishwa kwenye moto, baada ya kusafishwa, baada ya impurities kuondoka, baada ya vitabia ambavyo ni chukizo mbele za Mungu kuondoka, baada ya vitabia ambavyo vingeweza kukwamisha wewe usifikie kule ambako Mungu amekusudia viondoke, na ndipo ambapo Mungu anasema kwamba wataliitia jina langu nami nitawasikia, nami nitawasikia, baada ya kupitishwa kwenye moto. Baada ya kupitishwa kwenye moto. Kumbuka tunajifunza kwamba kujaribiwa huja kabla ya baraka. Kujaribiwa huja kabla ya baraka. Kujibiwa maombi yako kunakuja baada ya kujaribiwa. Kabla ya baraka yoyote kuna kujaribiwa. Kabla ya kuingia nchi ya Kanaani, nchi ya Kanaani, wana wa Israeli ilibidi wajaribiwe, ilibidi wajaribiwe. Kumbuka kwamba walikuwa wameahidiwa nchi inayotiririka maziwa na asali, lakini kabla ya kufika kule ilibidi wajaribiwe. Tunaposoma kwenye Kumbukumbu ya Torati 8:8-2 anasema kwamba nawe utaikumbuka njia ile njia yote ya Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa ili akukweze kukujaribu. Kukujaribu. Kwa Mungu hakutaka wana wa Israeli waweze kufika kwenye nchi ya ahadi kiurahisi rahisi, kwa sababu wasingeweza kuishi maisha ya ushindi wanapokuwa kule. Mungu alikuwa anawaandaa atengeneze tabia ambazo zitawafanya waishi maisha ya ushindi wanapokuwepo kwenye nchi ile ya ahadi. Katika jaribu utajifunza mengi kuhusu wewe mwenyewe, jinsi unavyoendelea kuomba, jinsi unavyoendelea kuomba au kumngoja Bwana, kusimama katika imani. Kama ukiacha kuomba, ukikata tamaa, hutajifunza jambo lolote. Endelea kukaa katika uwepo wa Mungu, endelea kumngoja Bwana. Kumbuka tunaposoma kwenye Zaburi 25:3 anasema, naam, mngojao Bwana hataaibika hata moja. Ukimngoja Bwana wakati katika maombi, wakati majibu yako yanachelewa, hautaaibika. Mwisho wa kila mtu anayesimama katika imani huwa unakuwa ni mzuri tu. Simama katika imani, Usikate tamaa, mngoje Bwana. Kumbuka kwamba kujaribiwa huja kabla ya baraka. Ibrahim alijaribiwa kumtoa mtoto wake, Mungu akaapa akasema kwamba hakika katika kukubariki nitakubariki, nitakubariki, nitakubariki. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Lakini pia tunapoangalia habari za kina Meshaki pamoja na wenzake watatu, Danieli 3:30, Danieli 3:30, maandiko yanasema kisha mfalme akawakuza Shedraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Baada ya Meshaki, Shedraka na Abednego kutupwa kwenye moto, kutupwa kwenye tanuru la moto, waliposimama katika imani na kuwa tayari kutupwa kwenye moto, na ndipo walipotoka kwenye moto, mfalme akawakuza, wakapandishwa vyeo katika wilaya ya Babeli, wakawa ni viongozi wakubwa, lakini baada ya kupitupwa kwenye moto. Ndugu, kujaribiwa huja kabla ya baraka. Simama katika imani na Roho Mtakatifu akuwezeshe kuvipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Roho ya kukata tamaa na iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Roho ya ushindi na iwe juu yako. Roho ya ushindi na iwe juu yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini unaweza kuwashirikisha marafiki unaopenda mafundisho haya, na kwa kufanya hivyo injili itakuwa inasambaa kwa watu mbalimbali. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.